Kwanza habari yako?
Salama za siku nyingi.
Nzuri. Hupo, unaona umepotea.
Mimi nipo na tupo na ili kunipata Mwalimu Yanga njoo viwanjani. Yes, tumekuja kushuhudia hapa ndugu yangu Chukuchuku Alida anasema ni siku ya pila biliani leo, siku ya Ijumaa. Na of course ameonja biliani. Kiburi chake cha kibinadamu Mungu ambacho ameumba nacho Yanga Sports Club amemfundisha adabu. Unajua usifunzwa na mamaye au usifunzwa na wazazi wako, ulimwengu upo kwa ajili ya kukufunza. Kwa leo Halidi atakuwa amefunzwa kwa unapokutana timu kubwa kama Yanga Sports Club ni lazima upe heshima. Timu kubwa barani Afrika nakuja na anacheza na Yanga, wanawapa heshima. Wewe KMC una kitu gani cha maana ambacho utasema mbele ya wakubwa utakuja kudindia Yanga? Of course walikuja na plani za kitoto sana. Timu zote ambazo ziliweza angalau kupata sare au kufungwa magoli machache walikuja na plani ya kucheza low block, ya kuanzia nyuma na kukaba tu na msipishane na Yanga. Hakuna timu yoyote ambayo aidha ligi kuu au aidha kimataifa ilicheza na Yanga akaamua kupishana wakapata hata sare. Hakuna hiyo klabu. Kwa kiburi cha KMC kutaka kupishana na Yanga, haya ndio madhara, na madhara haya ni machache tu kwa sababu ni siku ya Valentine Day. Ingekuwa siku nyingine ungeshangaa leo hapa KMC anaoga magoli 15 mpaka goli 16.
Kwa Valentine Day
Yes, yani siku ya wapenda nao. Unajua muda fulani ukuta una sherehe kubwa namna hiyo.
mkaogopa kodi kupanda nini?
Yes, unajua kwa sababu unajua jambo lingine unaweza ukafanya dhahama kama Alidi ana mke wake, inawezekana siku leo amesema ngoja tukatoke, kulingana na dhahama kubwa hiyo akashindwa kumtoa out mke wake. Kwa karibu huo uhusiano kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ndio maana tukasema huu tumpige tu bao 6 tu, inatosha bao 6-1. Yanga imeweka rekodi, ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi katika ligi kuu Tanzania bara. Imeweka rekodi kufunga hat-trick 2 ndani ya msimu ligi kuu Tanzania bara. Hakuna timu kama hiyo. Yanga imeweka historia kupiga bao 6-6 karibia timu mbili katika ligi kuu Tanzania bara.
Harusi kawaheshimisha.
Of course, Stephane Aziz Ki ndo MVP ya msimu uliopita. Ni mchezaji mwenye thamani kuliko wachezaji wote ligi kuu Tanzania bara. Ameonyesha katika mechi moja msimu uliopita alipiga hat-trick na msimu huu amepiga hat-trick. Msimu uliopita alipiga mbele ya Azam, si ndio? Alipiga hat-trick 2. Msimu huu amekuja kupiga mbele ya KMC. Kwa maana yake anaonyesha thamani yake, kwa nini amebaki Yanga Sports Club. Anafunga hat-trick, acha na hat-trick, anakuwa na mchezaji bora ndani ya hii mechi, unaelewa? Mchango wa Stephane Aziz Ki mpaka sasa hivi unaona mchango magoli yasiyopungua 7, assist isiyopungua 7 ligi kuu Tanzania bara. So mchezaji mdogo ni mchezaji mkubwa. Yaani ukiona Wydad, ukiona Mamelodi, ukiona timu kubwa kubwa wanamtaji Stephane Aziz Ki, au mtaji tu kwa sababu wanamtaji kwa sababu ni talent. Ndio namba 10 ambaye hajawahi kutokea katika eza Tanzania. Namba 10 yoyote ambaye amekuja katika eza Tanzania, hakuna namba 10 bora kama Stephane Aziz Ki Magician. Na nishakwambiaga duniani ukimwona mchezaji anavaa namba 10, hamna namba 10 rofa. Mwangalie Ronaldinho Gaucho katika ubora wake, mwangalie Neymar, hao ni watu wakubwa. Mwangalie Messi kuna ubora wake. Mtoto mdogo hawezi kusema, hawezi kumlinganisha mtoto ambaye nimesema hivi wakubwa duniani hawezi, yani hauwezi kufananisha hata na ndugu zako wakina nani wakina Weso, haiwezekani.
Sana namba 10.
Mchezaji ndo mara ya kwanza anakuja kucheza ligi kuu, ndo mara ya kwanza mashindano ya kimataifa anafananisha na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki national team ya Burkina Faso, Traore wa Aston Villa anaanza benchi, anaanza Stephane Aziz Ki Magician. Wewe unaweza kulinganisha yule tangu ameumbwa Charles hajawahi kutoa national team. Yaani mtu anacheza kombe la shirikisho anafunga goli za penalty tunasema ni striker. National team ya Burkina Faso wanaume kweli kweli.
Tanzania, lakini tumeona goli za penalty leo kwa
No. Yaani hoja yangu kuwa wewe unatoa mchango, yani mchango unasema Charles Ahoua, natoa mfano.
unasaidia timu.
Yaani wewe umetolea mfano namba 10 Charles Ahoua. Anavaa kuna timu gani? Anavaa kuna timu ndogo kama Simba Sports Club. Hawezi kuvaa namba 10 Charles Ahoua akavaa kuna timu kama Yanga Sports Club au akavaa national team ya Ivory Coast. Huyu unamuona Pacome Zouzoua mwenye ubongo mguuni, Ivory Coast national team amemwita. Huyu hata kumfikiria hawezi kuitwa. Yaani katika wachezaji 10,000 wa Ivory Coast, huyu Charles Ahoua hata hawezi kufikiria kuitwa. Hawezi kufikiriwa, sio kuita, kufikiriwa tu. Unanielewa sio jangu? Yaani usifananishe vitu vidogo vidogo. Kama hiyo unaweza kufananisha Charles Ahoua, utakuja itafika hatua utaenda kuna sehemu kina Ken Gold huko kina Hussein Bwenzi, wakina Sele Bwenzi, ukasema nani anavaa namba 10. Hapana. Tuheshimu mpira, tuheshimu mchango wa mtu. Charles Ahoua bado ndo anajifunza kwanza. Na anajifunza kwa sababu ndo kwanza anakuja ligi kuu Tanzania bara na anakuja katika timu ndogo. Angekuwa una timu kubwa na ameshafanya mambo makubwa, ni kweli hajafanya mambo makubwa hiyo.
Unakubaliana kwamba kiwango cha Stephane Aziz Ki cha mwaka jana kimerejea tena rasmi katika msimu huu?
Sasa hapa kuna vitu viwili nataka uelewe. Msimu uliopita chini ya Master Gamondi, Stephane Aziz Ki alikuwa anachezesha kama false number 9. Mechi 7 za msimu uliopita raundi ya pili alikuwa kama false number. Msimu huu chini ya Gamondi Tulipata steka bora sana kama Prince Dube, ni steka gari, ni steka gharama.
Bora sana.
Ni kweli kacheza Ligi ya Afrika Kusini.
Anakosa nafasi, watu maneno ni mengi. Kwenye nafasi 10 anakosa 2.
Hiyo tutakuja huko. Tumemsajili kama mtu Prince Dube amecheza ligi ya Afrika Kusini kaonesha ubora. Ametoka Azam pale kaonesha ubora wake. Sisi tumeamua kuweka kuvunja benki ya Azam. Umeelewa? Yaani Dube akasema mimi ndoto yangu na maisha yangu lazima nicheze Yanga Sports Club. Kakubali kukaa miezi 6 ili aje kuchezea Yanga Sports Club. Yanga ameweka mafedha nyingi sana kwa ajili ya kupata huduma Prince Dube. Anakuja katika ligi, anakuja katika klabu ya Yanga ndani ya msimu huu. Kuna klabu bingwa kafunga bao 4 na assist 3. Kuna Ngao Jamii ana goli 1 na assist 2. Kuna ligi kuu Tanzania bara ana goli 8 na assist 7. Katika shirikisho ana goli 1 na assist 2. Unanielewa? Mtu akikwambia Dube afungi huyu hajui mpira. Yaani jambo la kwanza duniani ukiwa steka, kazi kubwa kuliko kazi yoyote ni kutengeneza nafasi. Unaelewa? Kutengeneza nafasi. Dube anatengeneza nafasi ndani ya mechi. Kuna masteka leo ligi kuu Tanzania bara mpaka hii mechi ya 10 mechi ya 10 ngapi? 18, 19. Hawajatengeneza hata nafasi 5 kama steka. Unaelewa? Yaani kile kitendo cha running zake anazokifanya Dube kutengeneza nafasi, hiyo ndio sifa steka. Baada ya kutengeneza nafasi inakuja ni nini? Ni convert zile nafasi kuwa magoli. Unaelewa? Ateba hawezi kufanya kama kazi kama za Dube kwa sababu atengeneza nafasi. Ndo principle. Yaani baada ya kutengeneza nafasi sasa ndo kazi ya kocha. Kama Dube ndani ya mechi moja kama leo kuna goli 6 kachangia mchango wa goli 5. Goli akatoa assist 3, kafunga goli 1 na ile la mwisho ametoa yeye. Ndio sifa ya striker. Yaani kama ufungi tengeneza nafasi.
Lakini Ateba si anafunga?
Sikiliza, Ateba anafunga wapi wewe? Anafunga goli za penalty. Yeye unasema anafunga goli za penalty, anasema ni striker. Yaani kama goli za penalty, sikiliza, kama goli za penalty Simba walikuwa na kila sababu ya kumwacha Saido mwenye goli 10 msimu uliopita.
Lakini anafunga.
Goli 8 za penalty. Kama penalty ndio kufunga. Kwa nini utaposema Dube ni hatari kwani ana goli ya penalty? Yaani kama hizo penalty za Yanga yote 7 angefunga Dube hiyo za Dube ana goli 15, 16. Ndio sifa ya striker. Yaani ukisema Ateba ni bora, amekaa hapa juzi hapa yeye na goli hapa na Pizzo. Kakosa goli. Yeye na nyavu. So yeye na nyavu. Lakini Dube wote na nyavu kama hajakuwa. Kauliwa leo goli la kichwa pale. Kwa Ateba hawezi, ndio maana nakwambia Ateba hana namba za Dube. Ateba hajafikia hata uwezo robo wa Dube. Kwanza atengeneze nafasi na akipata nafasi afunge. Dube atengeneza nafasi na akipata nafasi anafunga. Hiyo kukosa ni kazi ya kocha na kama zoezini. Nafasi 4 unafunga goli 2. Hizi mbili ulizokosa tengeneza pata nafasi tupate magoli. Ndio kazi yako. Lakini kazi kubwa duniani ya steka ni kutengeneza nafasi ambayo Dube ndo anafanya.
Unaona Young Africans ikichukua ubingwa msimu huu, maana ligi tunaona ni kali, mna kazi ya kupishana kupanda juu na kushuka.
Sasa kuchukua ubingwa, jambo moja natakiwa uelewe. Yanga kuchukua ubingwa ni jambo la kawaida. Ni sasa na wewe kwenda msikitini kwenda kuswali ni jambo la kawaida kama kwa Muislamu safi. Mkristo kwenda kanisani ni jambo la kawaida. Na leo tumekaa juu on the top. Sikiliza mdogo wangu. Wakija kutushusha muda wote, wewe unapajua ofisini kwangu pale, njoo uje kuchukua milioni 10.
Kwa hiyo hapo ndo hamshuki tena.
Hoja iko hivi, sisi tunaongoza ligi. Wana kipole mechi na nani?
Moja.
Na Dodoma.
Na Dodoma Jiji.
Sikiliza, tarehe 19 anacheza na Namungo. Tarehe 24 anacheza na Azam. Tarehe 29 anacheza na nani? Anacheza na Coast. Tarehe 8 anakuja Benjamin Mkapa anakutana.
Young Africans.
Unaelewa? Katika hizo mechi 4 Yanga maana yake ampiga Simba mara 4 mfululizo, kwa maana yake Yanga ana uhakika kumfunga Simba. Akimfunga maana yake Yanga anakuwa nini? Anakuwa juu zaidi ya pointi 5. Unaelewa? Akishinda kipolo chake inakuwa tofauti ya pointi hizi.
2.
Nani atakuwa anaongoza ligi? Ndio maana nikwambia hii ni Baba Jeni bye bye. Yaani hii tushapaka kileleni. Akija kutushusha manake yeye manake atakuwa ni kidume, haiwezekani. Kwa sababu mechi yao na Dodoma itapangiwa ratiba baada ya dabi. Baada ya dabi itakuwa ni vilio na vijonzi, washafungwa. Hata wakishinda manake haina maana yoyote. Ndio maana nimekwambia wakitushusha njoo pale makumbusho uje kuchukua milioni 10. Si unaelewa hizo hesabu hizo? Unazielewa? Ashinde zote. Yanga ashinde zote. Kwenye dabi anapasuliwa Yanga anakaa juu zaidi ya pointi 5. Akishinda maana yake atakuwa pointi hizi. Yanga anaenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Tumalize na hili hapa. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweka bayana, amesema kwamba watampambania kijana wao Jean Baleke ili apate haki yao anaowadai Young Africans. Kwa upande wako wewe kama shabiki wa Young Africans unalizungumziaje?
Kwanza bahati mbaya sijaipata statement, lakini ni vizuri kuniambia, si ndio? Simba ndo timu ambayo Inadaiwa na CAF eh? Au sasa hawa Watanzania na maskini wachache wa nchi hii walichanga kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kulipa hilo deni.
Na CAF.
Uongo kweli?
Kweli.
Deni imefika wapi?
Hawajatuambia bado yenyewe
Hawajatuambia, sio hawajatuambia, hawezi kusema zile fedha ambazo amekusanya maskini wa nchi hii ameenda kuoa mke watatu.
Ahmed Ally. Wao hawajapeleka CAF.
Apeleke wapi? Yaani kama anaweza aambie Watanzania zile fedha ambazo wamekusanya maskini wa nchi. Mwaka juzi tulikusanya fedha za uzio, au ushasahau wewe? Fedha za uwanja, au ushasahau?
Nakumbuka.
Wamepeleka wapi?
Kwa ni vioni macho.
Kama kweli ana uchungu, waambie fedha za mafisango zikuwepo wapi? Mungu amlaza mahali pema peponi. Amepeleka wapi? Hajui maskini ya Mungu. Haki anze kwao. Kama haki waambie kwanza arudishe pesa za maskini wa nchi hii ambao wamekusanya shilingi 500, shilingi 10,000, shilingi 1,000, yeye ameenda kuolea mke watatu.
Shukrani sana.
Karibu tena.